Serikali yaagiza kuanza kutolewa mapema mbolea ya ruzuku kwa wakulima wakati huu wa kuelekea maandalizi ya kilimo ili kuondoa usumbufu kwa wakulima. Na Jeshi la Kujenga Taifa JKT latakiwa kuongeza msukumo wa kuibua na kuvikuza vipaji vya michezo, sanaa na muziki kwa vijana wanaojiunga na jeshi hilo. Na mtazamaji, habari ya asubuhi inanikaribisha katika kipindi cha Asubuhi Njema ambao tutapitia taarifa ya habari, lakini pia tutapitia zile kurasa za magazeti. Jina langu naitwa Hanifa Roy na karibu. Serikali imeagiza kuanza kutolewa mapema mbolea ya ruzuku kwa wakulima wakati huu wa kuelekea maandalizi ya msimu wa kilimo ili kuondoa usumbufu kwa wakulima ambao ulijitokeza katika msimu uliopita. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ametoa agizo hilo jijini Tabora wakati akifungua maadhimisho ya Siku ya Ushirika Duniani ambayo yalikuwa yakifanyika kitaifa huko mkoani Tabora katika viwanja vya Ipuli Mnadani. Taarifa ya Pendo Salu inafuata.
Katika kilele cha maadhimisho haya, Waziri Bashe pamoja na mambo mengine, ili kuongeza nguvu kwenye dhana ya kuleta maboresho kwenye sekta ya kilimo, anasisitiza kuwaishwa utolewaji wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima.
Ruzuku ya wakulima inaendelea. Serikali imetoa fedha kwa shirika letu la mbolea la taifa TFC lile. Serikali imewapatia bilioni 46 na dola milioni 25 juu yake. Mtaji wao kwa mwaka huu ni karibu shilingi bilioni 100 na wameshaagiza mbolea. Tutaifanya hii kazi kwa wivu mkubwa.
Mikakati iliyopo ni kutumia vyama vya ushirika. Kwa hata mkoa wa Tabora kuna vyama vya ushirika vilivyosajiliwa kwa ajili ya kuwasambazia mbolea wanachama wake na pia wakulima ambao wako karibu na vyama hivi. Mkakati huu ni wazi kwamba mbolea itawafikia wakulima kwa wakati, maana.
Mchanganuo wa mbolea hii ni tani nyingi mpaka tunaanza kuogopa, lakini kwa sababu sisi ni kampuni ya serikali tutahakikisha vyama hivi 20 ambavyo tumekubaliana navyo vyenye wanachama wengi na vyama vingi vingine vidogo vidogo hapo chini tutavifikishia mbolea popote pale walipo.
Kwa kuwepo hapa Sudi imetusaidia uwanja mkubwa. Kuna vitu vya pembejeo unajua vinapatikana wapi. Unajua ushirika changamoto kubwa, hujui bidhaa gani unaipata wapi kwa wakati gani. Lakini tulipo hapa sasa tunajua bidhaa gani itapatikana wapi na eneo gani.
Katika hatua nyingine, Waziri Bashe amezindua konsotia ya bima ya kilimo. Lengo ni kumwepusha mkulima na hasara zinazojitokeza wakati wa kilimo.
Akipata majanga ana uhakika wa kulipiwa fidia ambayo majanga yaliyotokea, atalipwa fidia, kwa hiyo atakuwa hapati hasara. Kwa hiyo tunapata kilimo salama. Tukishapata kilimo salama, tunapata kilimo endelevu. Tukishapata kilimo endelevu, tunapata kuondoa umaskini kwa wakulima ambao
Hata hivyo, Waziri Bashe amewahakikishia wananchi hakuna uhaba wa chakula nchini na atakayetaka kuuza nje ya nchi milango iko wazi, mradi tu afuate taratibu zilizowekwa na mamlaka husika. Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Naam, shukrani sana Pendo Salu kwa taarifa hiyo. Askari wapya 425 waliohitimu mafunzo ya awali ya kozi ya kuruti namba 0722 katika shule ya mafunzo ya Kihangaiko iliyoko Msata mkoani Pwani wameonywa kujihusisha na shughuli zozote za kisiasa sambamba na kujiweka mbali na masuala yoyote ya uvunjifu wa sheria za nchi. Mwandishi wetu Margaret Malisa aliyoko kule Pwani anayo taarifa kwa kina zaidi.
Onyo hilo limetolewa na Luteni Jenerali Salum Haji Othman ambaye pia ni mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania wakati alipokuwa akifunga mafunzo ya kozi ya kuruti namba 0722.
Jukumu kubwa lililo mbele yenu ni kulinda nchi dhidi ya maadui wa nchi na mipaka yake, kuimarisha ulinzi wa wananchi, kushiriki katika majukumu ya kijamii mahali popote, wakati wowote mtakapotakiwa kufanya kazi hiyo, kuwalinda wananchi na mali zao na kusaidia kwenye majanga mbalimbali ya kitaifa mahali popote. Ni waase kujiepusha na migogoro kati yenu na raia, ugomvi kati yenu nyinyi na nyinyi, au kujichukulia sheria mkononi pale mnapokuwa mmekwaruzana na raia.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi kufunga mafunzo hayo, mkuu wa shule ya Kihangaiko akatoa taarifa ya mafunzo hayo.
Kozi ya kuruti kundi maalum 07/22 ilifunguliwa rasmi tarehe 27 Disemba 2022 na Meja Jenerali Mkambi ambaye ni mkuu wa kamandi ya vikosi chini makao makuu ya jeshi, ikiwa na jumla ya kuruti idadi 425, kati yao wanaume idadi 305 Na wanawake idadi 120. Hadi kufikia leo askari wapya wanaomaliza mafunzo ambao ikikupendeza ukafunga kozi hii idadi yao ni 415. Afande mgeni rasmi, askari wapya pia walifanya mazoezi mbalimbali ya medani, lengo kuu ikiwa ni kuanisha nadharia na vitendo, kujifunza mbinu mbalimbali za medani ikiwemo kuvumilia hali ngumu katika vita, combat survival.
Margaret Malisa, Channel 10, Pwani.
Naam, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeanza kutoa mafunzo ya walimu kazini kwa lengo la kuboresha elimu nchini ili kwenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, sera na mitaala. Mwandishi wetu Henry Kavirondo kutokea kule Mwanza anayo taarifa.
Mkurugenzi msaidizi wa wizara hiyo anayeshughulikia mafunzo ya ualimu Elias Mageni amebainisha hayo jijini Mwanza wakati akifungua mafunzo ya walimu wa elimu maalum zaidi ya 500 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa. Amesema kazi ya kufundisha watoto wenye mahitaji maalum inahitaji upendo, wito na kujitoa kwa moyo, hivyo serikali imeona ni muhimu ikawajengea mazingira rafiki ya kujifunza na kufundishia.
Tumeamua kutoa mafunzo ya walimu kazini, yani MEWAKA, kwa lengo la kuboresha elimu hapa nchini. Kwa kawaida mafunzo ya walimu kazini ni kitu cha lazima na ni cha muhimu sana, kwa sababu kila siku dunia inabadilika, uhitaji unabadilika, teknolojia zinaongezeka. Kwa hiyo kuna muhimu kubwa sana wa kuwa na mafunzo ya walimu kazini. Hivyo hivyo ndio imetupelekea kutoa mafunzo ya walimu kazini kwa walimu wa elimu maalum.
Mratibu wa mafunzo hayo kitaifa Rabison Chambua amesema mafunzo hayo yanafanyika katika vituo vya Iringa na Mwanza yakiwashirikisha zaidi ya walimu 1000 wa shule za msingi.
Mafunzo yameshatekelezwa katika halmashauri 144 na zaidi ya walimu 39,400 wameshapatiwa mafunzo hayo kwa mwaka 2020, na mwaka huu walimu wa shule ya msingi waliopatiwa mafunzo hayo ni 3799.
Selemani Idrisa na Lilian Shayo ni walimu wa elimu maalum katika shule za msingi Mugeza Mseto manispaa ya Bukoba mkoani Kagera na shule ya msingi maalum ya Magufuli halmashauri ya mji wa Tarime. Wanasema mafunzo hayo yanakwenda kuleta tija.
Wanafunzi wasioona, wanafunzi wenye matatizo ya akili na ulemavu pia wa kusikia. Nitapata weledi zaidi katika kutumia teknolojia, na maanisha matumizi ya kishikwambi. Kwa maana hiyo tutaenda kuwafundisha watu wenye mahitaji maalum kwa kiteknolojia zaidi, yani usasa zaidi.
Wakati huu tukumbuke kwamba dunia inabadilika, teknolojia inatupeleka kwa kasi, mitaala inabadilika, lakini mwalimu yule yule ambaye alipata mafunzo miaka ile hapa katikati hajawahi kupata mafunzo tena, ni wazi dhahiri shairi kwamba anachokitoa kwa wanafunzi wake mpaka sasa ni kitu ambacho kimepitwa na wakati.
Mimi ni Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2023 umezindua miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 807 na umekimbizwa katika jumla ya kilomita 158 katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha, huku kiongozi wa Mwenge wa Kitaifa Abdalla Shaib Kaim akiwataka watendaji wa wilaya hiyo kuhakikisha wanafanyia kazi mapungufu mbalimbali yalijitokeza katika miradi hiyo. Novatus Makunga anayo taarifa zaidi.
Akizindua miradi hiyo, Abdalla Shaib Kaim ameelekeza dosari zote zirekebishwe zikiwemo za zahanati ya Mlimani iliyopo kata ya Monduli.
Shilingi 231,150 hizi zinatakiwa zilipwe kwa upande wa kodi ya zuio. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutoka leo hadi siku ya kesho tayari inatakiwa ile zoezi ya malipo yamefanyika na tayari baadaye wakutumia risiti za malipo, alafu zitume kwetu ili kujiridhisha kwamba tayari agizo limefanyiwa kazi kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa upande wa kituo na jengo lenyewe, wakati ufafanuzi kwenye taarifa umetolewa, tumeenda kuangalia vyema kutokana na ufafanuzi kwa upande wa fedha ambayo imetumika kwenye mradi.
Katika hatua nyingine, mwenge huo umezindua miradi ya elimu iliyohusisha madarasa pamoja na madawati.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuipongeza halmashauri yetu ya wilaya kiongozwa na mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani pamoja na wataalamu wote. Mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Tunaamini ni mapato ya fedha ndani ndio ambayo mmekuja kujenga mradi wetu. Mmejiongeza, mmefanya jambo kubwa. Hongereni sana, tunawapongeza kwa kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwisho kabisa itoshe kusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao mmefanya, Kwanza kwa upande wa nyaraka, hatuna shaka tumejiridhisha juu ya ukaguzi wa nyaraka.
Kwa upande wao, wazazi wamepongeza hatua ya serikali ya kutatua uhaba wa madarasa na madawati katika wilaya hiyo.
Watoto wetu walikuwa wanabanana sana darasani, lakini hivi leo tunafurahi, watoto wetu watakaa, kila mtoto atakuwa mmoja mmoja, na isitoshe watasoma vizuri kuliko kule mwanzo walipokuwa wanabanana. Watoto walikuwa wanashindwa kuandika vizuri, wanasukumana, lakini sasa hivi tunafurahi kwa mradi ambao Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea.
Changamoto mwanzo ilikuwa watoto hawahudhurii darasani vizuri, masomo hawapati vizuri, wanafeli, ila kwa sasa tutafurahi kwa sababu watafaulu, kwa sababu wamepata nini msukumo.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Na mmomonyoko wa maadili katika jamii uliokithiri kwa sasa unadaiwa kusababishwa na wazazi kushindwa kusimamia maadili ya dini na malezi ya watoto, hivyo kukosa hofu ya Mungu na kufanya matendo maovu. Margaret Malisa anayo taarifa.
Katibu wa Baraza la Mashehe Mkoa wa Pwani, Sheikh Salmeni Buda, amesema hayo katika kongamano la Eid al-Haji pili lililofanyika Lugoba, wilaya Bagamoyo, ambalo liliandaliwa na taasisi ya Shakiba Islamic Foundation.
Watoto wetu tumekuwa tukiwaacha mno, tukiwapa uhuru mkubwa. Nafasi ya kumpa uhuru mtoto haina nafasi ndani ya sheria ya Uislamu. Mtoto anatakiwa alelewe kwenye malezi ya kuangaliwa, malezi ya kufuatiliwa na malezi ya kusikilizwa.
Tumejifunza vitu vingi sana. Naamini kabisa tukirejea kwetu Bagamoyo, tutakuwa mabalozi wakubwa wa kutangaza kwanza kuhusiana na masuala ya kidini. Wakina mama wanatakiwa wakasome, waende madarasani.
Kwa nini pia tunakuwa na jambo hili la Idi? Tunakuwa na hii furaha ya Idi, tunawakusanya watu kuwa kitu kimoja, kama namna ambavyo Mungu ametutaka sisi sote kwa pamoja kuwa kitu kimoja, yani tupendane, tuwe na mshikamano, tuelekezane.
Mwenyekiti wa taasisi hiyo Alhaji Abdul Sharifu Zahoro anasema Shakiba imekuwa ikisaidia jamii katika nyanja mbalimbali.
Taasisi yetu ya Shakiba kila Jumamosi inakwenda kutembelea wagonjwa katika hospitali zetu ndani ya wilaya hii ya Bagamoyo. Tunaangalia wagonjwa, hatimaye wale wagonjwa ambao wana mahitaji maalum bana, kama vile watu ambao wana shida za madawa, wana madeni kule hospitali, tunalipa. Mpaka leo tumeshalipa zaidi ya magonjwa 22 ambao walikuwa na hospitali kwa wamelazwa, lakini pia walikuwa na madeni yale kulipa wagonjwa, tunaangalia na kuweza kulipa. Lakini vile tunalea mayatima.
Kongamano hilo liliambatana na matukio mbalimbali ikiwa ni pamoja na dua na kaswida kumswalia Mtume Muhammad, usomaji wa Qur'an tukufu kwa watoto na watu wazima, pamoja na utoaji wa elimu ya ukatili wa kijinsia na malezi. Margaret Malisa, Channel 10, Pwani.
Na wananchi wa mji wa Tunduma katika mkoa wa Songwe wametakiwa kuacha ushabiki wa kisiasa na badala yake watathmini kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan za kuondoa changamoto kwa wananchi, ikiwemo ya utoaji wa mbolea ya ruzuku ambayo imepelekea kila mwananchi kuwa na uhakika wa chakula. Rose Chapewa anafuata na taarifa zaidi.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imepongezwa kwa kutatua changamoto za wananchi.
Rais wa Jamhuri ndio rais wa kwanza kuwapa ruzuku ya mbolea. Leo tuna mahindi ndani kwa sababu ya rais huyu. Ni nani ambaye hajala ugali wa Rais Samia aliyopo hapa ni nani? Ni nani? Hata Wachadema wanakula ugali wa Rais Samia. Ni nani ambaye ninavyozungumza leo hapiti kwenye barabara za lami? Watanzania mnaoishi Tunduma, naomba muondokane na ushabiki wa vyama vya siasa. Nendeni mwatafsiri viongozi wanaotatua matatizo ya watu, nao wanapatikana Chama cha Mapinduzi CCM.
Umefanyika mkutano wa wazi katika kata ya Mwakakati mjini Tunduma mkoani Songwe, ukilenga kueleza shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo zimetekelezwa na serikali ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Kuna barabara moja ambayo tumeshafungua kutoka katika kata Chiwezi mtaa wa Namole, tayari kuna bajeti nyingine tunakwenda kutandika lami. Upande wa elimu, Ngazi ya shule za msingi ameshatupa shilingi milioni 300 0.9. Nakiri mbele yenu, sina changamoto ya miundombinu ngazi ya shule ya sekondari.
Sasa Mama Samia amekuja kuwatua kina mama ndoo kichwani, ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo.
Shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo zimefanyika zimeelezwa. Baadhi ni pamoja na utoaji wa mikopo ya 10% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kutatua changamoto ya maji na uboreshaji wa miundombinu kwenye sekta ya afya, elimu na barabara. Kutoka Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa.
Na mtazamaji, na sasa tuangazie kwenye michezo. Serikali imelitaka Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuongeza msukumo wa kuibua na kuvikuza vipaji vya michezo, sanaa na muziki kwa vijana wanaojiunga na jeshi hilo ili waweze kupata ajira na hatimaye kujiendeleza kiuchumi. Taarifa ya Kuringe Mongi inafuata.
Maelekezo hayo yametolewa jijini Dodoma na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango wakati alipokuwa akizindua wiki ya maonyesho ya maadhimisho ya miaka 60 ya JKT.
Napenda kulikumbusha Jeshi letu la Kujenga Taifa liongeze msukumo katika kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji katika michezo, katika muziki, sanaa na utamaduni. Na hapa napenda nitoe pongezi kwa timu zetu za Jeshi la Kujenga Taifa ambazo zinafanya vizuri katika maeneo mbalimbali.
Kwa upande wake, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Innocent Bashungwa akaweka bayana mpango alionao kati ya wizara anayoiongoza na ile ya utamaduni, sanaa na michezo katika kuviibua, kuvikuza na kuvilea vipaji.
Tulikubaliana na dadangu Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, waheshimiwa makatibu wakuu wa wizara mbili, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wanakaa na wataalamu kuchambua na kuangalia maeneo mahususi ambayo wizara hizi mbili tunaweza tukashirikiana kuendelea kuandaa vijana katika kuwarekruti wanapoingia Jeshi la Kujenga Taifa. Tutambue taaluma, tutambue vipawa katika sanaa, michezo, ili waingie kwenye Jeshi la Kujenga Taifa na kukuza vipaji hivi ili viendelee kutangaza taifa letu la Tanzania kimataifa na pia kutengeneza ajira kwa vijana hao.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Na mtazamaji, na hapo tumefikia tamati ya taarifa yetu ya habari. Punde tutarejea kwa ajili ya kupitia zile kurasa za magazeti. Kumbuka unaitazama Asubuhi Njema.